Na wazee wa miaka zaidi ya 70 wanaonufaika na pesa za serikali katika eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, wanalalamikia mahangaiko na hatari katika juhudi zao za kupata pesa hizo. Collins Shitiabayi alikutana nao na hiki hapa kilio chao cha haki.
Ilikuwa ni afueni kwa wazee hao wakongwe baada ya serikali kupitiza kuwa watakuwa wakipokea kiinua mgongo ili kuwasaidia kwa mahitaji yao ya nyumbani, kando na kuondolea mahangaiko katika umri huo. Sasa furaha hiyo ikionekana kuzingirwa na changamoto si haba katika juhudi zao za kupata mgao huo wa serikali, foleni hii ikiwa ishara tosha.
Sisi nakuja hapa saa 12, mtoto sasa naenda nyumbani na pikipiki. Sasa mimi nabaki hapa na njaa, hakuna pesa. Tangu subuhi sisi narundika tu hapa. Na mimi iko miaka 80.
Wazee hawa wanasema kuwa baadhi ya benki zilizopewa mamlaka ya kuwahudumia zinawahujumu, ukosefu wa mpangilio na mwelekeo mwafaka kwenye benki hizo ikiwa ndiyo changamoto kuu katika zoezi hilo.
Mara tunasema Kachibora, tukienda Kachibora ruti Chebarus, tukikuja Chebarus mwende town, sijui tutaelekea wapi. Tunataka hii serikali yetu atoe mwelekeo kabisa kuonesha sisi pahali ambaye tutaweza kupatia pesa, na hii pesa ambaye tumepewa hatujui tunapewa pesa kwa kutembea kwenda town au kwenda Kachibora au kwenda wapi. Tuko na kituo mingi.
Wanasema kuwa licha ya janga la korona ambalo limekuwa tishio hasa kwa watu wenye umri mkubwa, wazee hawa wanalalama kuwa baadhi ya benki hazizingatii masharti ya kukabiliana na janga hilo.
Tumeambiwa tusikusanyike kwa mahali zaidi ya watu 15, lakini hapa tulikuwa watu 300, na hao watu 300 tunakaa tu, hatuna organize yeyote, tunakaa tu vile tunafungamana kiasi ya kwamba hii ugonjwa inaweza kuleta hatari kwa hali kama hiyo.
Ni tukio ambalo limekashifiwa na viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wakiitaka idara ya maslahi ya jamii kuingilia kati ili kubuni mbinu mwafaka ya kuondolea dhiki wazee hao ambao hutumia muda wao mwingi kupata haki yao.
Na unapoangalia mvua inaendelea kunyesha, curfew ndio hii imefika, watafika namna gani nyumbani? Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya kaunti pamoja na serikali kuu waweze kutusaidia hawa watu waendelee kupata pesa kwa muda wa siku zingine 2-3.
Kwa sasa wazee hawa wanaendelea kuvumilia mvua ambayo inaendelea kunyesha katika eneo hili ili waweze kupata haki yao. Collins Shitiabayi, Citizen TV, kutoka eneo la Chebarus, kaunti ya Trans Nzoia.